Habari, naitwa Dr. Emmanuel Someke. Karibu katika kipindi chako kiangaliacho masuala ya afya. Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya WikiElimu, nachukua fursa hii kukushukuru kwa kuendelea kutufuatilia juu ya mada mbalimbali tunazozitoa juu ya magonjwa mbalimbali na aina zisizo bora juu ya mitindo ya maisha. WikiElimu inakupa fursa ya kuelewa, kuzuia na kudhibiti magonjwa ya mtindo wa maisha na kuweza kusaidia kugeuza mwelekeo wa afya yako. Ndio maana tunasema WikiElimu kwa elimu ya afya bora. Sambamba na hilo, WikiElimu inakusaidia kufurahia maisha kwa ukamilifu na kuwajibika kwa ajili ya afya yako. Mpendwa wa WikiElimu, fahamu kuwa ufumbuzi wa matatizo yetu mengi ya kiafya leo hautegemei madaktari, hautegemei maendeleo ya kiteknolojia wala ubora wa hospitali zetu. Afya zetu leo huamuliwa kwa sehemu kubwa na chaguzi zetu za mtindo wa maisha, urithi wetu wa kifiziolojia na mazingira yetu. Kwa maarifa tuliyonayo sasa, tungeweza na tunapaswa kabisa kuishi miaka hadi 100 yenye afya na furaha. Mafanikio ya sayansi, mafanikio ya utabibu na afya ya jamii katika karne hii ya 20 yamekuwa makubwa sana. Kuna mengi ya kujivunia na mengi zaidi yanakuja. WikiElimu inazidi kukusisitiza ili kushinda vita dhidi ya magonjwa ya mlipuko wa mtindo wa maisha, ni lazima tuache kabisa na ziada kufisha kwenye mlo wa siku hizi. Tunahitaji mfumo ulio rahisi zaidi wa asili wa kula na kuishi. Ndio maana leo napenda nikwambie kuwa fanya chakula kuwa dawa yako. Uwepo wa hewa safi, mwanga wa jua kiasi, kupata muda kwa ajili ya kupumzika, kupata muda kwa ajili ya mazoezi na kupata mlo ulio sahihi, utumiaji wa maji ya kunywa na kumtumainia Mungu. Hizi ndizo tiba za kweli. Kupitia vitu vya asili Mungu anatenda kazi siku kwa siku, saa kwa saa, sekunde kwa sekunde, ili kutuweka hai, ili kutujenga na kuturejesha. Nipende kukushukuru kwa muda wako. Endelea kuwa nasi na kutufuatilia katika mada zetu mbalimbali, na imani kuna kanuni nyingi unajifunza. Tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com. Pia tembelea peji zetu katika Facebook, Instagram, Twitter kujifunza zaidi. WikiElimu kwa elimu ya afya bora.